Marafiki wanakuja wanakutembelea, wanakuta mzee umepewa beseni na sabuni, unapiga deki ndani ya nyumba. Sio mapenzi haya, ni kwa sababu mwanamke ni mkali ndani ya nyumba. Unaambiwa piga deki, na sio hivyo, unaambiwa fua nguo zako na nguo za watoto wako. Watu wakiingia ndani ya nyumba wanamuona Shekhe Isa pale anapigishwa deki shekhe, lakini yeye mwenyewe atajipeleka kulia na kushoto. Wajua mke wangu kidogo hajisikii vizuri bwana. Sasa leo nimeamua kumsaidia kazi. Bwege mkubwa wewe shekhe. Wewe umetawaliwa, umemwacha mke wako mpaka amekuja amekupanda. Leo mwanamke ndani ya nyumba ndio amekuwa kama mfano baba mwenye nyumba. Wallahi hii mifano iko hai sana shekhe. Babako mzazi anatoka ushagoo kama mnavyoita huko, anakuja nyumbani pale, anagonga mlango kuja kukusalimia wewe kijana wake, akae siku mbili tatu. Baada ya kuwa amefunguliwa mlango, ukampokea baba, ukamweka ukumbini, mke wako anakuvuta chumbani. Haya, ugeni huu mbona mimi siujui? Ah, pole mke wangu, sijakwambia, lakini nilizungumza na baba akasema anataka kuja kidogo kujabadilisha baridi na upepo kidogo, ndio maana nimemruhusu. Tafadhali, ukitaka amani, ukitaka tuelewane, sasa hivi nahitaji baba yako umtoe na arudi alikotoka. Angalia mume bwege Sheikh, sam'an wa ta'an, nimesikia na nitafanya mke wangu. Baba samahani, mambo kidogo yamevurugika, hebu nifuate. Watu wanakwenda kuzungumzia nje ya nyumba kama nyumba siyo ya kwake. Na haya ndiyo maisha leo ambayo baba zetu wanapelekeshwa na watoto wao. Yote ni kwa sababu gani? Mwanamke ulimuacha na kasoro na aibu zake, haukuamua kumnyoosha, ndiyo maana amekupanda kichwani. Leo ndani ya nyumba mama ndiye anayeunguruma, baba ukifika amekaa kajikunja kama mfano wa simba ambaye aliyenyeshewa na mvua.